Akiwa anatoka kazini amefika pale nyumbani kwake, anashangaa sana, bebi, vipi? Mbona ukatengeneza hivi? Ah, usijali tu, ni kawaida yangu, si unajua mimi. Mwamba akiwa anaangalia pale ukutani anaona maneno, lakini akaona inabidi sasa asogelee sasa asome vizuri. Akiwa anasoma yale maneno, binti akadondoka goti pale. Mwamba alivyogeuka, binti akasema, will you marry me? Unaweza nioa? Mwamba anashangaa sana, anakaa pale sebuleni. Haitawezekana. Unasema mimi nikuoe? Ndiyo, nataka unioe, naitaka ndoa. Ndoa gani wewe unaitaka? Mimi ndio napaswa kukuambia will you marry me? Wewe ndio unaniambia ati will you marry me? Will you marry me? Unasema nini? Mimi nataka tu nioe, naitaka ndoa, naitaka nifanye harusi, nataka tu ijulikane ya kwamba kwa mimi nimeolewa. Hapana kuniambia ati hivi na hivi, miaka mmoja hivi, miaka 5 imeisha bila kufanya harusi yoyote. Mwamba amekasirika pale sasa, binti ikabidi naye akasirike sasa kwa sababu alikuwa anasema ukweli. Mwamba akasema haitawezekana, ondoka hapa, toka nyumbani kwangu. Binti pale ni kama kabadilika kuwa kichaa, anamwaga kila kitu, akamwaga kila kitu. Mwamba naye analalamika pale, akasema haitawezekana, ondoka hapa. Binti Mwamba akiwa anasema ondoka hapa, kweli alikuwa anadhani sasa ni michezo pale, anamtania, lakini alikuwa ameamua. Anachukua begi lake sasa na kuondoka. Mwanaume gani we, hutaki nifanye harusi? Mimi naondoka, mimi naondoka. Ondoka tutoka hapa wende. Ondoka kama unataka kuondoka, ondoka. Binti ameondoka hivyo sasa, Mwamba ikabidi arudi pale sebuleni. Alivyoona ameondoka, ni kama naye amefikiria kuwa sasa yeye ndio ako na makosa, ikabidi sasa apige magoti pale na kuanza kulia. Movie inatuleta kesho yake. Huyu Mwamba anaongea sasa na rafiki yake. Haitawezekana. Tumemfukuza. Amefanya nini? Amefanya kosa gani? Sasa unajua kwa alikuwa anataka mimi nifanye harusi. Mbona hukufanya harusi? Ulikuwa na pesa, ulikuwa na chochote, uko na nyumba, uko na kazi, uko na gari, hutaki kufanya harusi. Alikuwa ametulia kwa muda mrefu sana, miaka 5, wewe unasema ati hutaki kufanya hiyo harusi. Umekosea sana. Hutapata mwanamke mwingine mzuri kama yule. Mwamba kaona kweli yeye ndio amekosea. Rafiki yake akiwa ameondoka kidogo, Mwamba akaja akamfungulia mama yake. Ghafla mama anaingia akampiga kibao. Mama, umefanya nini kunipiga? Unajua hapa ni nyumbani kwangu. Mwanangu, mbona sasa wewe ni pumbafu? Wewe ni mzembe kiasi hichi. Mama, nimekosea wapi? Nimekufanya nini mama? Mbona ukanipiga? Umemfukuza mkeo? Alikuwa na roho safi. Tena mzuri kwa sura na unamfukuza. Sasa Mwamba kweli mama anamfokea, ikabidi wakae wazungumze mawili matatu. Mama alikuwa anataka nifanye harusi. Mama anamwambia mbona hukufanya harusi? Siko na pesa, siko na kila kitu. Mama, siwezi fanya harusi kwa sababu wanawake wa siku hizi ni kama tu mkifanya harusi wanakudharau na kuonea madharau. Mama kwa ukweli ameumia, ikabidi sasa aje kwa huyu binti amwambie pole, mwanangu ni kama amerogwa, nataka tu niende kanisani nilete pasta amuombee. Sasa sirudi pale nyumbani basi nikuja tuongee. Binti anasema mama mkwe, haitawezekana, siwezi rudi pale kwa sababu nimevumilia bila kukuambia muda mrefu sana. Mi naomba tu niondoke, naweza mpata wa kwangu alafu tukafanya harusi kwa sababu naona tu nimechoka kwenye ile ndoa. Mwanao hataki kunioa hata nini, hataki kuniambia mambo ya mapenzi na nini, kazi yake tu ni kuingia na kunitumia kama ng'ombe. Mama akaona haitawezekana, ikabidi sasa aondoke zake, binti akamsindikiza. Unaonaje movie? Andika kwenye comments. Utakubaliana na mama yako kuoa ama utakubaliana naye? Sasa mama alivyorudi pale nyumbani akasema, unafikiriaje? Twende kwa muombe msamaha uone kama anaweza kubali karudi hapa kwenye nyumba. Mama, nimeamua nishaamua, siwezi rudisha mafikiro zangu nyuma eti niende nikambembeleze mwanamke kama yule. Wanawake ni wengi hapa duniani. Nitakupeleka kwa pasta ujue. Asubuhi ilivyokuja sasa, mama ikabidi amchukue mwanaye ampeleke kwa pasta. Pasta alianza kuwashusha maombi pale, akamwambia, mwanangu, umerogwa na yule binti ulikuwa naye si binti wa maisha yako. Umefanya vizuri kumfukuza pale kwa sababu mimi nataka tu nikuitie binti mmoja hapa, mtoto wa kanisa, muimba kwaya kweli, mtakuwa naye kwa muda mrefu, atakuwa ni mke mzuri sana. Mwamba kaona kweli hiyo haitoshi, ikabidi sasa muzingatie pasta pale cheki ya pesa. Sasa huku nako upande wa pili, sasa yule mwamba ambaye ni rafiki yake anakuja kumubembeleza, naomba tu kama inavyowezekana rudi pale, yule jamaa anakupenda sana. Binti anasema anipende hata kidogo, angekuwa ananipenda angenikubali tukafanya harusi, lakini mimi siwezi kutumia kama ng'ombe kila siku. Kwetu hawajui ni wapi nilipo, inabidi tu niondoke niende kwetu pale kijijini, tapata wa kunioa. Hiyo si ikaisha. Mwamba anazidi kuongea na pasta pale ofisini kwake. Kumbe hii ndio siku husika sasa yule binti aje aongee na huyu mwamba anatarajia kumuoa. Sasa alivyofika pale pasta akamtambulisha, ikiisha tu mwamba naye akajitambulisha, binti naye akajitambulisha pia, alafu ikiisha akamwambia kuwa ni huyu alikuwa anamwambia kama inavyowezekana ajiandae kwa ajili ya kufanya harusi. Sasa mwamba kwa kuwa alikuwa anaambia maneno na pasta, ikabidi sasa binti yeye aondoke, alafu Wabaki pale akiwa anaongea maneno ya harusi. Binti ameondoka kwa heshima, amevaa nguo kutoka shingoni hadi kisigino. Sasa alivyoondoka pale, Ng'amba anasema pasta, hapo nimekubali, binti ndio huyu. Ng'amba alianza kutongoza sasa. Ghafla alivyokuja pale, rafiki yake akaingia pale nyumbani. Vipi, mbona ukaniita kwenye simu? Nataka nikuambie, leo nilikuwa kanisani nikiwa na pasta, nimempata mke bora kwenye maisha yangu. Ng'amba anamtazama akiwa anaongea maneno mengi, akasema ehe, unadhani kuwa yeye sasa ndio mke wako? Ndiyo, ni mke wangu, nimeona amevalia gauni ndefu hadi kisigino, nimemuona tu ni kama kuna roho safi, kuna kila kitu, ako smart. Ilikuwa ni ngumu. Huku nako upande wa pili, huyo binti anasema pasta akanikutanisha na jamaa fulani, lakini jamaa ni mshamba, haeleweki hata kidogo. Naona ni mshamba, lakini ako na pesa. Mi ako na pesa tu, nitamkubali kwa sababu ako na pesa. Sasa we ondoka tu, ende ukakule hizo pesa, alafu kimaliza tu ondoke, si ndio? Tutafanya hivyo. Sasa kumbe binti tunadhani ni binti wa kanisa, lakini ni kama tu kuna kitu kingine anachotaka pale kwa yule mwamba. Sasa akamrarika nyumbani kwake siku mzima, akashinda pale akapika msosi. Mwamba akasema aha, wewe ndio unafaa maisha yangu sasa. Ng'amba ikabidi sasa rudi pale kwa pasta, anasema pasta, nimekushukuru sana. Unajua yule binti amekuja nyumbani kwangu akapika msosi pale nikara siku mzima kabisa nikafurahia. We usijali, namjua tu ni mtoto wa kanisa, ni muimba kwaya, huyu ndiye anaongoza kwaya huko. Oh pasta, vizuri sana, nakushukuru sana, nitakupa ng'ombe kubwa sana baada ya harusi, kwa sababu mke wangu wa kwanza alikuwa akunitesa kila siku, sikupata amani hata kidogo. Ng'amba anadhani amepata mke bora, lakini mimi sielewi. Endelea tu na movie. Sasa kuna siku nyingine ikafika, ikabidi binti aje kumsalimia pale mshikaji. Alipofika pale nyumbani wakaongea mawili matatu kama wapenda nao, akiwa anataka kuondoka ghafla. Kumbe sasa light ya ndani ilikuwa inamdanganya. Amefika nje akaona kweli giza limetawala. Ikarudi sasa, ikabidi sasa ende kulala pale chumbani na mshikaji. Mshikaji akiwa anataka kumsogelea, binti akasema haitawezekana, hapana, ebe ndio chumba kingine, mimi siwezi kulala na wewe. Akamkubali. Baada ya miezi 6 sasa wametoka kufanya harusi. Leo sasa ndio wamefunga ndoa. Kabla mwamba kutoa nguo akiwa ametoka kanisani, binti akawa wa kwanza kufungua zipu pale. Mwamba anasema niache tu mimi nifungue vizuri. Alivyoenda kafanya kazi mara mbili, mara tatu, mara nne, akipiga ya tano, Mwamba alikuwa amechoka sana, ikabidi aje hapa sebuleni. Ametoka jasho, yeye mwenyewe anajiangalia akasema haitawezekana. Huyu alikuwa mtoto wa kanisa ama alikuwa mtoto wa klabu? Ng'amba amepagawa kinoma. Vipi kama pasta amemwekea umbwa kwenye gunia? Hatuelewi. Huko nako upande wa pili sasa ikabidi sasa kama honeymoon, rafiki yake yule ambaye alikuwa anaongea naye aje kumtembelea. Vipi, anaweza kazi? Hapana, mshamba mshamba. Nachotaka hapa ni pesa, hawezi kazi hata kidogo. Ni kumcheka pale tu. Unajua anafanya kama ni mtoto mdogo mwenye anasomea pale shuleni. Haitawezekana. Huko nako asubuhi mama ikabidi aje kumuona kijana wake amwangalie binti aliyeoa. Si alivyofika akachezewa kichapo pale, wewe unakuja hapa kufanya nini? Hapa ni nyumbani kwangu. Mwamba alivyokuja kweli akaona mke anampiga mama yake, ikabidi wa kwanza kumsaidia alikuwa sasa ni mkewe. Mama si wa kunyanyuka kwa sababu alikuwa mzito sana, lakini kama tu amemwaga ugongo. Anasema aha, hivi sasa ni vilikuwa unataka? Si umemfukuza wa kwanza ukaleta huyu, ameanza kunipiga. Utajutia ulichofanya, utajutia ulichofanya. Na kuambia utajutia ulichofanya. Wewe umeleta maraya ukadhani umepata mwanamke bora. Hakuna mwanamke hapa. Mama akaondoka. Movie inatuleta huko nako upande wa pili. Ng'amba akiwa anakula asubuhi, binti akaja, yani mkaa akaja akasema leo nataka tu nitoe out. Uko na pesa, uko na gari, uko na kila kitu, lakini mambo ya kunitoa out hautaki. Ng'amba akakubaliana naye kwa atamtoa out. Tulivyokuja asubuhi, yule ex wake akawa amepita pale. Vipi, uko sawa? Mimi niko sawa. Oh, nimesikia kuwa sasa umefanya harusi. Ndio nimefanya harusi. Huyu ndio mke wangu. Akampiga kibusu pale. Oh, asante sana, mimi naondoka. Ikabidi aondoke. Alivyoondoka Mwamba kaa anamwangalia tu kwa macho makali sana. Ikabidi pale waende wakaondoe kitu, ikisha tu aondoke. Sasa Mwamba akiwa anaangalia kaona kuna mlevi, anasema sasa utakuja lini? Nakumisi nyumbani kwangu. We, nakupiga wewe vibaya. Unajua akiwa amempiga mke akaja, unampiga mtu usio mjua. Si unaona ni mlevi? Sasa unajua yule ni nani kwangu? Ng'amba kweli ni kama ameshagichanganya. Huko nako upande wa pili sasa binti akawa anaongea na shoga lake. Vipi, ameweza kazi? Hata kidogo hawezi. Wakiwa wamelala sasa, Mwamba anajaribu tu akafanya inavyowezekanavyo, anapambana kadri ya uwezo wake, lakini binti ashibe hata kidogo. Ng'amba amekasirika, anakuja kwa rafiki yake. Nataka tu nipe ushauri. Ushauri gani? Mimi nikupe ushauri gani? Yule binti ni kama ashibi, namupa kila siku lakini ashibi. Nafanya tu lakini mimi ni kama nataka nimfukuze. Eti umfukuze? Kaa na yeye kwa sababu wewe ndio umekubali kumoka sema kuwa ni mtoto wa pasta na unataka kumwacha vipi? Ng'amba alivyokuja pale kwa pasta ofisini akasema, pasta, umenidanganya.
Ni kama tu yule binti alikuwa anafanya kazi ya umaraya. Kweli siwezi kumshibisha. Jasho inatoka kila siku, anasema nataka mapenzi, nataka mapenzi, siwezi enda kazi hata na kidogo. Pasta akamwambia usijali, ni kama tu mumerogwa, nitakuja tu nyumbani nifanye maombi, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Sasa mbona alikuwa mtoto mzuri sana, amebadilika kivipi? Kupika tu anapika kiwa anataka. Pasta ikabidi sasa amushike mikono pale, aanze kumuombea, ashushe maombi. Anaomba, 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 anaomba aone kama sasa Roho Mtakatifu anaweza kuja, lakini wa wapi? Alivyokuja pale nyumbani kwaunganisha sasa vizuri, pasta akaleta Bible akaongelesha pale, akiwa anaongea Ng'amba anasema ananionea madharau kila siku, hapiki, hafanyi chochote. Binti kimya tu, alikuwa anaangalia kwenye simu kama hivi tu unaona anaangalia kwenye simu, ndivyo anavyonifanyaga usiku. Sasa anadanganya, wewe huwezi kazi, hujui chochote, unasema mimi nakufanyaga hivi usiku, si umeshindwa? Kumbe sasa Mwamba amefikia sehemu binti hawezi kumpa chochote kama mke wake wa ndoa. Pasta ameshangaa sana, anamuuliza vipi, mbona angalia kwenye simu? Pasta, mimi niache. Bwana ukuji kanisani siku hizi kufanya nini? Nilikuwa namtafuta mwanaume nimempata, unataka nikuje kufanya nini? Pasta, toka hapa ondoke, halafu ndio mimi nipate amani. Binti anaondoka anaelekea chumbani, Mwamba anabaki pale na pasta. Pasta, mbona ukanifanyia hivi? Pasta kimya. Movie inatuleta upande wa pili pale nyumbani. Sebuleni, shoga yake amekuja kumtembelea, wamenunua pombe za bei kali, sasa wamekunywa, baada ya kunywa wamelala. Mwamba alivyoingia pale sebuleni anashangaa sana, sikuamini hivi, kumbe mnakunywa kiasi hichi? Nakunywa mimi, nakunywa, nilikuwa na pesa yangu, nilikuwa na pesa yangu. Mwamba ameshangaa sana. Usiku Mwamba kaanza kumwongelesha, nataka uniambie, ukiwa kanisani, ukiwa muimba kwaya, ukiwa unaongoza ile kwaya, ulikuwa unakunywa pombe? Ndiyo, mimi nilikuwa nakunywa. Sasa ulikuwa unamtumikia Mungu, hujui kuwa ni dhambi? Dhambi gani? Mimi nimekunywa, nimekunywa, nimekunywa. Umekunywa? Sasa Mwamba anaona itakuwa ni ngumu sana, akaja kwa rafiki yake. Mwamba, unajua kwa yule binti yangu anakunywa siku hizi. Alivyokuja hapa akasema, hebu tuondoke, ondoka hapa, nataka tuende kitandani, nakutaka nakutamani. Sasa Mwamba alivyoona ni ngumu pale, ikabidi sasa awape nafasi ya kuongea. Hapa ni sebuleni kwa huyu Mwamba, imagine. Sasa Mwamba ikabidi atoke pale nyumbani kwake, awachie pale nyumbani wafanye mapenzi, kwa sababu anaona binti ni kama tu anataka mapenzi haraka haraka. Mwamba anasema unajua hapa sio kwetu. Anampiga kibao pale, akamrudishia. Umenipiga wewe, umenipiga nakutaka, hebu kuja pale chumbani. Chumbani kwa kina nani? Hapa sio kwetu. Mwamba alikuwa anadhani sasa amemoa binti mzuri, lakini hakuna uzuri kidogo. Anasema kila siku ananipiga nyumbani, mimi ndio napiga deki, ndio napika chakula, ndio nafanya kila kitu, kazi siku hizi siendi. Si ulikuwa unasema ni mlokole? Aha, ona alichokufanyia sasa. Si ukamfukuza ule wa kwanza, utajutia. Mwamba anakuja pale kila siku ni kufikiria tu, mawazo yanazidi kupanda. Sasa movie inatuleta huko upande wa pili. Mwamba anakuja akamwambia binti, unajua tulikuwa tunapendana zamani. Amekuja kwa egisi wake, nataka kama inavyowezekana tu mimi na wewe turudishe uhusiano. Akasema haitawezekana. Umesema kwa mimi nilikuwa nataka harusi, ukakataa kufanya harusi na mimi, ukamtafuta sasa mtoto wa pasta, muimba kwaya mzuri sana, mdiakoni, na unakuja hapa kulalamika. Nimejua kwamba kwa nakutesa. Ondoka hapa uende kwa yule binti yako maraya. Sasa Mwamba ikabidi atoke pale, aondoke, arudi huko kwake nyumbani. Huko nako panda pisa sasa egisi wake anaongea na shoga lake. Amekuja tu kunitongoza tena. Akasema ananitaka kimapenzi. Haitawezekana. Ameshafunga ndoa ya kanisa tena ndoa ya government. Usimkubali. Mwamba alivyozinduka mapema kufanya mazoezi aone kama sasa usika taiweza ile ngoma. Alivyokuja akaona sasa mkewe amelala na jamaa fulani. Unanifanyia nini hivi? Umenifanyia hivi? Unanifanyia nini? Madharau kama gani hapa nyumbani kwangu? Mwamba ikabidi amurukie sasa yule Mwamba waanze kupambana pale. Mshikaji alipigwa, akiwa anapigwa yule mkewe akawa ameamuka kidogo, akamupiga mumewe. Sijui akamupiga nini, ni kisu au ni nini. Ikabidi aondoke na huyo mshikaji. Movie inatuleta upande wa pili. Jamaa ameingia pale nyumbani kwa sababu muda mrefu bila kuona sasa rafiki yake. Anaipiga simu, Mwamba anasema niko hapa chumbani, kuja hapa chumbani unione. Alipofika chumbani kweli akaona Mwamba amepigwa, amechezewa kichapo cha kutosha, ikabidi amtoe pale aondoke naye hadi hospitalini. Walipofika hospitali anaanza kulalamika, akanifanyia vile, akanipiga mimi, mtoto wa pasta, pasta ataona mimi ni nani? Si unaona, si amenidanganya? Umekubaliana na pasta kuwa yule ni mtoto mzuri sasa. Hebu niondoke hapa, niende kwa pasta. Sasa Mwamba alivyoondoka pale, akadondoka pale, Hadi kwa ofisi ya pasta, anamchezea kichapo. Wewe ulikuwa unasema kuwa ni binti mzuri, maraya ndi ukanipa, ananipiga kila siku, yule maraya ndi ukanipa. Pasta anasema mimi sikujua kuwa sasa yule binti ni mbaya kiasi chile. Naomba kama inavyowezekana mimi nisamee, sitakosea tena, sitafanyia mwingine kama hivi nilivyokufanyia. Mwamba akarudi pale nyumbani kwake. Alipofika akapata nyumba hakuna chochote. Alivyosoma maandiko inasema umegichanganya, mimi nimeondoka, nilikuwa nataka pesa, utajiri nimeupata na account nimebadilisha. Mwamba sasa anabaki bure, anataka kuanza sasa maisha. Alivyosoma sasa pale ile karatasi akaanguka chini. Mwamba ikabidi arudishwe pale hospitalini. Unaonaje? Kama unayependa sana naye akakupenda zaidi, usikurupuke uende kumpenda mwingine, kwa sababu mwingine ako na mwingine anayependa. Mwamba karudi kwa egisi wake akapiga magoti pale aone kama anaweza mkubalia, lakini egisi wake alikuwa amemkubalia jamaa mwingine fulani. Muda sio mrefu watafunga ndoa. Bye bye.